Mbele wataupoteza.
Inawezekana kwenye mpira, hiyo ipo. Yanga imewahi kutoa sare na Coast. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Anaweza akatoa sare na akaja mechi na Azam akaja akafungwa na maisha yakaendelea tena. Kwa hiyo lolote linaweza katokea kwenye mechi zinazokuja. Yeah.
Umemwona Starboy lakini
Nimeona ni wachezaji wa kawaida kwa klasi ya hao waliokutana nao. Lazima Yanga waonekane kwamba wako vizuri kwa klasi ya wachezaji ambao walikutana nao. Wachezaji wa Coast na hao ni tofauti. Klasi ya Yanga na Coast ni tofauti. Mwamba ilikuwa ni Simba Sports Club ambaye siku ile alionyesha kitu kikubwa pale Meja Isamuhyo.
Kwamba hiki sio kipimo sahihi cha wachezaji wa Yanga.
Sio kipimo sahihi, hicho sio kipimo chao. Kipimo chao kinajulikana. Kipimo chao ilikuwa ni Simba ambaye siku ile ndo wao ndo walinusurika kufungwa na Simba. Hii mechi ya leo katika standard yao ilikuwa lazima washinde. Kwa hiyo safari ya Yanga kwenda kuchukua ubingwa bado ni ndefu. Yeah.
Haujaona wewe hujafurahishwa na magoli ya Allan Okello?
Ni magoli ya kawaida, mtu yote anaweza akafunga.
Ah, mchungaji acha basi.
Yale ni magoli ambayo anafungwa, hata kina Libasa wanafunga sana magoli. Hata Yanga mwenyewe kafungwa magoli kama hayo. Tukiacha goli hilo, kuna goli la maajabu mpaka sasa hivi linatembea kwenye TV duniani ambalo limefunga Chama. Kwa hiyo mambo hayo bado yanaendelea. Kwa hiyo huwezi kusema eti amefunga magoli ya ajabu sana. Goli la maajabu mpaka sasa hivi la Chama ndio goli ambalo linatisha duniani mpaka mida hii.
Kwamba haya ni marudio yanayofanyika hivi sasa.
Sio marudio, bado hawajafikia hiyo level hiyo kufunga magoli kama yale. Kilichotokea leo ni katika ile attendance kwamba Yanga anatafuta nini? Anatafuta ubingwa, na ubingwa mpaka upate. Kabla hajaupata huwezi kusema Yanga ni bingwa, bado. Nafasi bado Simba ana nafasi kubwa kuwa bingwa naye vile vile.
Mtani wako anaondoka leo, kesho upo wewe hapa.
Tumekuja hapa kwa sababu hapa nilikuwa ni nyumbani. Sisi ndio tulipoanzisha hapa. Yanga akaja, tukamwachia. Tumeamua kurudi kwenye uwanja wetu. Huu ndio uwanja wa kujidai. Na uwanja huu nikwambie kwa taarifa yako, Simba anaenda kutangaza ubingwa akiwa katika uwanja huu hapa.
Ah, mchungaji.
Yeah.
Kwamba Simba
Anaenda kutangaza ubingwa katika uwanja wa KMC. Na hilo linawezekana na swala hilo lilipo. Usio kadanganyika kwamba eti Yanga kashachukua ubingwa. Safari bado. Mechi 7 katika mpira wa mguu ni nyingi mno. Mechi 7 ni nyingi, mimi nakutangazia mechi ni 7 ni nyingi mno. Nimepata taarifa kwamba Yanga kuna hatihati mechi zingine kati za Zanzibar za ligi. Kama mechi na
na Azam wao
Azam, anaweza kana TRA sijui. Na sasa mechi naweza kapeleka kule. Nini? Woga, hofu. Kitendo cha Simba kuja hapa Yanga anakuwa na hofu kubwa, sijui kwa nini. Unakuwa na hofu gani?
kwamba nyie kuna vitu mnawafanyia nini?
Sijui wanakuwa wana hofu sisi kuja hapa na nini mechi wanakuwa na hofu sana. Wasio na wasiwasi. Sisi tutacheza mechi zetu kama kawaida na wacheze mechi zao. Mwisho wa siku tutajua kwamba bingwa ni nani. Yeah.
Kwani kwa nini mliondoka hapa?
Sisi tuliondoka sababu zetu za msingi. Ule uwanja kule ni bora zaidi. Ule uwanja wa Meja Isamuhyo. Mvua baada ya kuja ndio imeharibu ule uwanja. Lakini ule uwanja ni mzuri kuliko hata huu hapa. Lakini mvua baada ya kuja mvua ndio uwanja umezidi kufanyeje? Uwanja umezidi kuharibika. Kwa hiyo tungeendelea kuchezea pale. Kwanza ile shauri ule uwanja tuchezee kule ni mwalimu wa Simba. Kwamba kuna mechi ambayo tungedondosha kwa kupitia uwanja ule wa Meja Isamuhyo. Kwa hiyo kuja hapa tumekuja ili tukamilishe swala letu la kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Uwanja umekuwa mbovu baada ya mechi ya dabi.
Mvua zimezidi. Baada ya kucheza ile mechi mvua zimezidi, na baada ya kucheza ile mechi ni uwanja unazidi kuharibika. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ile mechi lazima, mechi zinazofuata lazima tuje tukamilishie hapa kwa ajili ya Simba kuchukua ubingwa tukiwa Meja tukiwa hapa KMC. Lakini mechi za kule zimekuwa ni ngumu zaidi. Zimekuwa ni ngumu kwa sababu ya tope, pale tope limeongezeka na mvua zinavyozidi kunyesha, uwanja sio rafiki tena kwa ajili ya Simba kuchezea pale. Ndio maana tukaamua kuhama ule uwanja. Tumekuja hapa kwa lengo moja tu. Lengo tulileta hapa ni sisi kukamilisha mechi zilizobaki na Simba kuwa bingwa. Hatujaja hapa eti kwa kumzuia Yanga. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya mechi zetu zilizobaki tuweze kushinda kwa kishindo ili Simba atangazie ubingwa akiwa KMC. Ndio kitu ambacho tumekuleta. Na tumekuja rasmi. Sio kama tumekuja kiboya. Tumekuja tumejipanga. Simba mechi zake zote atakuja KMC, ni Simba mechi zake zote kuja kutangaza ubingwa akiwa KMC. Na lingine ambalo watu hawajui. Kuna watu sasa hivi washaanza kubeti kwamba Yanga ni bingwa. Bado safari sio hivyo. Safari ni ndefu. Mimi nawaambieni, mechi 7 ni nyingi mpaka 8 ni nyingi mno katika mchezo wa mpira. Wewe ulitegemea Yanga atatoa sare na Mtibwa? Mbona alitoa sare na Mtibwa? Kwa hiyo inawezekana lolote ile linalofuata mbele yetu. Kwa hiyo sisi wana Simba hatuna shaka na Simba kuwa bingwa kwa mechi zilizobaki. Kwa hiyo sisi ni kujipa tu moyo. Tunajipa moyo na Yanga kama sababu wana moyo huo kusema Yanga atakuwa bingwa, acha wabaki hivyo hivyo. Lakini mechi zinazobaki ndio zitakuja kuamua bingwa ni nani, Simba au Yanga. Ila nafasi kubwa bado naipa Simba kuwa bingwa. Pamoja na kusema Yanga anaongoza kwa pointi.